Umri wote ni wana watoto wanne.
Ah, hapo sawa.
Wengine wamefariki, nilikuwa nao 10.
Wewe unaongea kama unaongea kama mwanaume.
Naam, mimi nilikuwa nao 10, wengine wote wameshatangulia mbele za haki. Ndio maana mimi nikabaki, wakabaki hao wanne. Sio kwamba alikuwa ni hao tu, mimi nimezeeka na miaka 72.
Unajua
Mzee Yasini Mboka, mkazi wa kijiji cha Itengelo, wilaya ya Wanging'ombe, mkoani Njombe, ameiomba serikali kutatua mgogoro uliopo baina yake na ndugu zake watatu, ambapo amewalalamikia kwa kitendo cha ndugu zake hao kuungana na kuuza mali zao za urithi pamoja na shamba lake, huku akidai yeye hana haki kwa kuwa ni mtoto wa mke wa tatu wa baba yao. Mzee Mboka amesema mgogoro huo umeanza ikiwa wamebaki watoto wanne pekee katika familia ya baba yao iliyokuwa na watoto 16, ambapo watoto wengine pamoja na wazazi wao wamekwisha fariki. Ameeleza hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati akisikiliza kero za wananchi wa kijiji cha Itengelo mara baada ya zoezi la upandaji wa miti katika eneo oevu la kijiji hicho, ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
Mpaka sasa hivi wameshafariki tena wanne, tumebaki wanne.
na nyie wanaume mnanisikia hapa.
Na mpaka sasa wameshafariki.
Sikiliza bwana waziri.
Naam.
Hawa wanaume hapa.
Naam.
Ukiamua kuongeza mtu, ongeza watoto. Sasa wewe una mke mmoja, kazaa watoto wanne. Unaongeza mke mwingine azaa mtoto mmoja. Weka watoto sita, wewe 10.
Sasa watafariki
Sasa wake wangapi?
watatu.
Wake wangapi?
Watatu wa mama zetu.
Watoto? Watoto?
Tukabaki nane. Wengine walishakuwa wamefariki wengine huko nyuma.
Jumla kwa wangapi mmezaliwa?
Jumla tulikuwa 16.
Hapo sawa.
Tulikuwa jumla 16. Wakawa wamefariki wenzetu kwa tumebaki 8.
Ndio bwana.
Na mpaka sasa mkoa ninavyoongea ina maana tumebaki wanne tu na wanne wameshafariki.
Mtu aache watu.
Mpaka sasa tumebaki wanne tu.
Wewe umebaki wewe na wenzako watatu.
Watatu nao.
Ah, twende.
Sasa baada hapo kubaki watatu basi kuwezekana wenzangu.
Twende.
Ndani ya wale watatu ikaonekana sasa jamani, tulikuwa tunalisi sisi ni Waislamu. Kwa tunalisi 40 zile tuligawana mali ambazo zilikuwepo pale. Ina maana mashamba haya haikuandikwa kwamba yako na nani. Na nyumba haikuandikwa iko na nani. Lakini sisi family tulikuwa tunajuana kwamba nyumba iko na fulani na ng'ombe ziko na fulani. Mwisho wa yote baada ya kutambua sasa na wenzetu wana wamefariki, mimi nibaki mimi peke yangu kama peke yangu, wakaungana watatu. Wakadai kwamba sisi mashamba tunayauza, baba hakuwa na kitu kingine. Baba hakuwa na kitu kingine. Nyumba wakauza wao, wamebaki na wao wenyewe. Ng'ombe wakabaki na wao wenyewe. Na mashamba yote wakauza pamoja na mazao ya kwangu mimi. Wakidai mama mimi alikuwa ni watatu, alikuwa hana haki pa. Nekero yangu mimi hiyo.
Subiri, wewe kwenu umezaliwa wangapi?
Sisi tumezoea wanne.
Kwa mama yako
Tulikuwa watano, wakafariki wenzangu wanne, nikabaki peke yangu.
watano. Mke mwingine alizaa watoto wangapi?
Mkengula watoto. Na wakafariki fariki. Na wamefariki.
Mwingine?
Huyu wa kwanza huyu azaa nao sita, wakafariki watu watano, akabaki huyu mmoja. Na wa pili naye wakafariki nao, wakabaki hawa hivi sasa.
Wawili.
Na watatu ambao mamangu mimi wakafariki wote sasa. Nikabaki na mimi kama mimi.
Mmoja. Sasa katika kugawana, wale ambao walifariki wazazi wao, umewapa haki zao?
Hawakupewa haki, ameuza huyu bwana, amedai kwamba yeye sisi kwa kuwa mama yetu alikuwa ni watatu hatuna haki.
Sawa sawa.
Naam. Na kijiji kingine sio hapa.
Yeye tuliza boli waziri Mboka, tulia.
Naam, mimi nakusikiliza sana mkuu, mimi nakusikiliza.
Haina shida, mimi naitwa Anthony Mtaka.
Naam.
Yule bwana aliyeuza kwao walizaliwa wangapi?
Wazaliwa wa sita wakafariki wanne, wakabaki wawili.
Akabaki yeye.
Wakabaki wawili kwa mama yao.
Wakabaki wawili.
Wa pili, wa mama wa pili.
Katika wale waliokufa waliacha watoto.
Waliacha watoto.
Huyo bwana kwenye tumbo lao amewapa wale watoto marehemu.
Hata mimi hakuna. Na swala na diwani wa kata hii analifahamu swala. Nimewahi kwenda kumuelekeza mimi mabaya katibu wetu Mangula yupo hapa.
Huyo bwana yuko wapi? Yuko kwenye mkutano.
Anaufahamu huo mgogoro.
Ah, huyo mwenzako aliyeuza yuko kwenye mkutano.
Wapo kijiji kinachofuata kuli mambo pale. Akai hapa. Ila huo mgogoro mheshimiwa hapa sisi diwani sisi niwahi kwenda mimi kuingilia matatizo haya na alishughulisha ikashindikana.
Uliza boli.
Naam. Naam.
Una watoto wangapi?
Mimi
Wote watoto wanaomiliki duniani.
sisi
Wewe una watoto wangapi?
mimi na watoto wanne.
Sasa wewe naye mbona matumizi mabaya ya rasilimali? Sasa watoto wanne tu.
Wa kwangu mimi sasa, wa kwangu mimi ndio zaa mimi.
Hapo hujafika 10.
Eh?
Wachache, wanne wachache. Wanne ni wachache.
Wange ndio wamefariki sasa, wanne tena wamefariki, nilikuwa nao nane. Wanne wamefariki Sio wanne hao tu, mzee huu umri wote ni wana watoto wanne.
Ah, hapo sawa. Ah, hapo sawa.
Wengine wamefariki, nilikuwa nao 10.
Wewe unaongea kama unaongea kama mwanaume.
Naam, mimi nilikuwa nao 10, wengine wote wameshatangulia mbele za haki. Ndio maana mimi nikabaki, Wakabaki hao wanne. Sio kwamba alikuwa ni hao tu, mimi nimezeeka na miaka 72.
Unajua nitaka kushangaa kwamba yaani inakuwaje wewe watoto wanne tu ndio unazaa tena kijana bwana.
Mimi bwana, mimi nakuwa watoto 12 wamefariki wanne, wambaki 8.
Ah, sawa. 12.
Wambaki 8, wambaki wanne, 8 wote wamefariki.
Sio wanaume wanazungumza.
Naam.
Wanaume wana watoto wanne wanaweza kuzungumza.
Naam, ndio nakuelekeza, nakuelekeza mheshimiwa, mimi ndio nakuelekeza hali halisi.
Ukizeeka unaufaa, unaongea, unawajukuu maana. Hapo sawa. Mwanasheria yuko wapi? Diwani karibu.
Wakati huo mimi nilitoa ushauri kwamba kwa sababu ni mambo ya mirathi ya mzazi wenu aliyefariki, nikawa natoa ushauri kwamba hebu mkafungueni mirathi ili jambo lenu liweze kwenda kisheria. Baada ya hapo, huyu bwana alipotea kidogo, kurudi kwangu. Siku moja nikakuta naitwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe juu ya swala hili. Niliitika wito, nilienda kwake,
Mzee Gwamala,
nilienda kwake na nikamwelekeza kwamba mimi nilitoa ushauri kwamba ifunguliwe mirathi kisheria. Kwa hiyo kwa pale tuliachana na akashauriwa kwamba mwende mkafungue hiyo mirathi. Lakini baadaye nikaona huyu bwana bado ana kero. Mimi nikamfuata mwenyekiti wa kijiji. Maana nilimuuliza pale kijijini ulikwenda? Akasema nilikwenda. Nilipomfuata mwenyekiti wa kijiji akaniambia ni kweli huyu bwana alikuja na mirathi wameifungua kisheria huko mahakamani, kwa hiyo wana msimamizi wa mirathi. Lakini nilipokutana na huyu bwana nikabaini kwamba huyu bwana hayuko radhi kwa namna moja au nyingine, yamkini inawezekana hakushirikishwa au kwa namna moja au nyingine katika kumteua, kumpendekeza msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo baadaye nikakutana na huyu bwana akasema, sasa mimi nakwenda kwa mkuu wa wilaya. Mimi nikamwambia jambo jema, ukienda kwa mkuu wa wilaya jambo jema, kule kuna wanasheria, kuna wataalamu wako wengi. Kwa hiyo kitokeo cha hapo sikukutana naye tena huyu bwana, ndo nakutana ndo nalikuta hili leo.
bwana,
Kwa hiyo liko hivyo mheshimiwa.
Naam.
asante kwa sababu kwa hekima. Mirathi ilifunguliwa
Mirathi ile haikufunguliwa mimi nikiwepo.
imefunguliwa
Ile mirathi ilifunguliwa bila mimi kuwepo.
ila wewe
Naam, sikushirikishwa mimi.
bila
Imefunguliwa. Mimi sikushirikishwa.
kikao cha kumteua msimamizi wa mirathi ulishiriki
Sikuitwa mimi.
au uliitwa ukasusa?
Hapana, sikuitwa kwa sababu
Watu huku kususa mjambo, kususa wanakula wengine.
sikuitwa kwa sababu mtoa mirathi ndugu na baba yupo wapo Ikulimambo, hawakutuita, hawakuitwa. Yupo huko kwa Ikulimambo ndugu zake na baba ambaye bili ndio watusimamie sisi.
Sasa
Huyu bwana, huyu mzee wangu, ni kweli tatizo lake analolizungumza, alifika ofisi kwanza ya mkuu wa wilaya akitoa malalamiko juu ya mashamba ambayo analalamika juu ya ndugu zake ambayo wanadai kwamba amedhulumiwa nao ndugu zake. Na katika ndugu zake kuna kaka zake ambao wanaishi Makambako, lakini pia kuna kaka yake, kuna dada yake anaishi kijiji cha Ikulimambo anavyodai yeye. Lakini kwa kiasi kikubwa alikuwa anamlalamikia hasa huyu dada yake wa Ikulimambo, jina kidogo limetoka Fatu, yes.
Anaitwa Fatu, waziri
subiri, kwa hiyo aliyeuza dada yake.
dada yangu.
Alikuwa anamlalamikia sana dada yake. Nikamwambia sasa, cha msingi kama ni hivyo, ngoja nikupangie siku ili tukutane ofisini, uje na huyo dada yako ili niweze kuwasikiliza wote kwa pamoja, ikiwezekana kama tupange siku pia tuweze kufanya tufike site, kwa maana hilo eneo husika ambalo unafanya unalalamikia. Nikamwambia bwana, sasa cha msingi nisaidie mawasiliano ya huyo dada yako ili mimi niweze kuwasiliana naye, nimwambie kwamba aje lini ofisini kwangu na wewe pamoja. Nikamwambia lakini ikiwezekana pia nipate na mawasiliano yao kaka zako pia, ili kwa sababu na kaka zako nao wanalifahamu hilo jambo kwa kina juu ya hayo mashamba, tukutane wote kwa pamoja tuzungumze. Nikamwambia bwana, nitafutie namba ya huyo dada yako. Alichonijibu, ongea na mwenyekiti wa kijiji ndio akupatie hiyo namba ya simu.
Si wameshagombana kiasi kwamba hata hawasalimiani.
Ndio shida hapo inapokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asio shida, gava nasikiliza.
Nikamwambia sasa, ndio
Yaani huyu sasa yule ni mgomvi wake.
ndio
Unajua watu wa huku Njombe ndio maana wanauana sana.
ndio,
Mimi na diwani tumekuanzishia. Ona mara kwa kweli kwa kuanzia.
sawa.
Wewe beba mwanasheria, beba huyu bwana. Kazi hii ya utumishi ni sadaka ya kumsaidia hapa. Beba huyu bwana, weka kwenye pigia beba mlete mwanasheria. Tunaenda kwa yule dada. Na uongozi wa kijiji bwana. Tunataka tusikilize hili jambo.
Kabla sijalipeleka wilayani nilijue. Baada ya hapo unaangalia, unaweza ukaamua kuita viongozi wa imani ya dini, unasikiza ushauri wa pamoja, unabeba na mwanasheria wako yuko pale, mwanasheria anakuuliza, unaenda wilayani. Ukiona inastahili kwenda kwenye hekima ya serikali, hekima ya serikali. Muhimili wa mahakama, mwambie nendeni mahakamani.